Oh la la li la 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 la. Oh, li la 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 la.
Yaani shoga, usichelewe, huyo atakuwa ex wake na mume wako shoga wangu.
Shoga yangu kata, shoga yangu kata, nachelewa hapa nilipo.
Ndio ufanye uje na wewe. Haya.
Dada, njoo, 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 njoo.
Nakwambia yaani
Njoo kwanza shoga yangu, njoo.
Nini tena na wewe?
Haya, nilipe hela yangu shoga yangu.
Kwa kazi gani?
Yaani unasimamisha kwa hapo unasimama kazi gani? Nilipe.
Nusu nusu hivi?
Dada, nilipe hela yangu. Unijui. Nilipe hela.
Wewe unaita Uswahili nusu nusu hivi nikupe hela, siwezi kulipa.
Nilipe hela yangu, nilipe hela yangu. Yaani mwenyewe shachanganyikiwa, jua linanichoka. Na nipe hela yangu.
Siwezi nikakupa. Kwa kazi gani?
Nipe hela yangu. Shoga yangu, nipe hela yangu, nitakuitia mwizi. Nipe hela yangu, wewe unijui.
Wewe niitie waamuzi, mimi ndio jojo wengine hapa photocopy.
Yaani ujoje huko? Yaani nipe hela yangu.
Ndio hivyo. Sikupi.
Nipe hela yangu, shoga yangu, nipe hela yangu.
Kwa kazi gani wewe dada?
Nipe hela yangu, wewe vipi?
Kwa kuchanganyikiwa kwako, hivi natokaje?
Nipe hela yangu.
Hivi mimi naenda wapi hivi?
Nipe hela, sijakutuma. Ungeacha nimalize kazi yangu na ongea na kielele chako.
Nyie shida hivi.
Sijakutuma. Nipe hela yangu, shoga yangu, nipe hela yangu. Yaani nitakuitia watu, nitakuitia wizi.
Kwani maisha duniani shida? Waite mishazoea.
Nitakuitia wizi.
Mimi ndio jojo, wengine photocopy siwezi nikakupa.
Nipe hela yangu. Nipe hela.
Uniache dada.
Wewe dada, njoo. Nipe hela. Simama.
Kwa hizi shida.
Nipe hela yangu.
Chukua hela yako.
Kwenda kwa maskini, miguu imeenda upande, una hata hela. Jasho langu ungekuwa unaitaka ungefanya na wewe. Muone kwanza. Watu wengine bwana. Hela yangu si ushanipa.
Hodi. Hodi.
Karibu. Karibuni sana. Karibuni.
Asante.
Sasa umeshindaje?
Salama. Shinda salama kabisa.
Sijui ungepita ndani kwenda kupumzika.
Ah, ngoja kwanza nipumzike hapa hapa. Jojo yuko wapi?
Jojo katoka ila hajaniambia anaenda wapi.
Sasa kwa vile tumetoka hospitali na hajala chakula cha aina yoyote, kama kuna chakula huko naomba umwandalie ili aweze kupata hicho chakula, sawa?
Ndio. Sawa.
Wewe subiri kwanza. Nishangaze. Kwa kuwa mwenye nyumba hayupo, sidhani kama huyu anaweza akatoa msaada wowote hapa. Mimi nitakachofanya, nitapiga simu, nitaagiza chakula.
Ni mwanangu, umefikia hatua ya kuagiza chakula nje na una mke? Haya maisha yamefika huko? Hii ni hatari. Lakini mwanangu, haya yote umeyalea wewe. Usingefika hapo ulipofika sasa hivi, eh? Yaani usingefika hapo.
Ni kweli shangazi unachosema, lakini unajua yamepita mambo mengi sana shangazi. Nafikiri kwamba wewe ndio mara ya kwanza kufika hapa.
Eh?
Mimi nafikiri tusiongee sana. Hivyo tu mimi niwaombe.
Ni sawa, lakini ndugu yangu, cha msingi hapa ni kufanya maamuzi magumu. Kama nilivyokushauri kipindi kile, bado nasisitiza, fanya maamuzi magumu. Utaumia mwanzo tu, baadaye utakuja kuzoea hiyo hali na maisha yataendelea kama kawaida.
Na katika hili swala hakuna mtu yoyote anaweza kulitatua na kulimaliza ila ni wewe. Hakuna mtu mwingine anaweza kulitatua hili swala, ni wewe na ndio unaweza kulimaliza.
Kweli kweli.
Wewe ndio unaweza kumaliza hili swala, hakuna mtu mwingine. Na ukitaka hili swala liendelee ni wewe. Hapa hamna mke, mwanangu, hakuna mke hapa.
Sasa shangazi, unataka mimi nifanye nini?
Wewe ndio Unatakiwa utoe maamuzi hapa, mke hakuna. Unaenda kununua chakula, una mke ndani.
Huyo hana mke, ana mwanamke.
Mwanamke ndo rafiki, ndo anakuhudumia wewe hospitali, rafiki. Eh?
Mimi nimeelewa. Nitalifanyia kazi kwa sababu najua ili jambo limeniumiza sana na linaendelea kuniumiza sana, kwa sababu mimi sifikiri sana mwanamke au mapenzi nini, nafikiria kwamba mipango yangu kwenda kusimama, lakini inasababishwa na mtu mmoja, na mtu mwenyewe ajali afanye nini. Nafikiri nitapata ufumbuzi, lakini njia ya kufuatia ufumbuzi ndio bado sijaijua.
Ndio.
Shangazi, mimi naamini hata tatizo hili limesababishwa na huyo mwanamke wake.
Yeye, hakuna mtu mwingine. Hivi kweli wakufikia hatua kwenda kununua chakula, una mke?
Huyo hana mke, ana mwanamke.
Nataka kumuona ni mwanamke gani aliyejaza wodi kumlilia mume wangu. Mbona sijibiwi jamani? Sisikiki au?
Shangazi, samahani, huyu ndo mke wangu.
Yaani mbona umekosea? Umefanya haraka sana kuniita shangazi. Usingeniita shangazi. Haongee chochote akimalize. Hatukani mpaka mabibi zetu na mababu zetu. Eh?
Shangazi.
We samahani, mimi sio shangazi yako.
Mimi sikujua kama ni shangazi.
Baba yako kule ndo nani wa baba yako ndo shangazi yako, sio mimi. Samahani.
Samia shangazi.
Nimekwambia sogea. Hivi huyu ndo mke kweli? Ndo mke mwanangu kweli?
Samia shangazi.
Ndo huyu? Eh. Hapana. Hapa mke huna. Ye.
Maji uongezwe.
Ye. Hapana hii. I say. Hivi mabinti wa sasa hivi mbona hamna adabu kabisa? Eh? Hivi unadhania huyo hapo alipofikia, unadhani hajawahi kutegemea watu katika maisha yake? Eh?
Hapana shangazi. Sijafikia huko.
Unadhani ni mti tu umekuwa ghafla pap? Au unadhania hizi mali zake zote alizokuwa nazo zimekuja ghafla pap? Eh? Sio hivyo, eh? Yaani hatuishi hivyo katika maisha hata siku moja, hatuishi hivyo. Lakini kwa hili swala unalomfanyia mwanangu, nimekuja katika nyumba hii, litaisha. Umenisikia? Yaani ili swala litaisha na nataka nilimalize kabisa. Maisha gani mwanangu alikuwa unaishi?
Shangazi, samahani, mimi nikuombee radhi kwa niaba yake kwamba nafikiri ya mambo tumeyajadili sana kiasi cha kutosha. Mimi nafikiri kwamba Mbwembwe, mimi nikushukuru sana kwa sababu umekuwa karibu sana katika matatizo yangu yanapotokea na mambo mengine pia. Mimi nakuhitaji urudi nyumbani ukapumzike. Haya nafikiri tutayamaliza.
Bwana, mimi nashukuru. Ugua pole.
Asante.
Na imani kwa kuwa shangazi yupo mtayamaliza vizuri.
Sawa sawa.
Haya.
Sawa sawa.
Kwaheri shemeji.
Ugua pole. Haya, poa poa. Shangazi. Haya, na imani tutazidi kuonana.
Haya, karibu. Yataisha tu haya.
Haya, na imani tutayamaliza.
Sasa mwanangu, eh? Haya ndio maisha mnayoishi mjini. Eh? Ndio wasichana wa sasa hivi. Kweli? Eh? Ni nini hasa? Ah, I say.
Shangazi, kama mimi nilivyoongea, nafikiri kwamba hili jambo tumelijadili sana yani, kwa kina sana yani. Nafikiri kwa sasa tuyaache tu. Nafikiri wewe kijana, hebu kamwonyeshe chumba chake shangazi, naye akapumzike. Nafikiri tutapata muda mwingine wa kuongea zaidi.
Mwanangu,
Naam.
hebu mwambie atupishe, nina mazungumzo na wewe.
Baby.
Yes baby.
Hebu tupishe mara moja, shangazi ana mazungumzo na mimi, ngoja nimsikilize.
Kwani simuongee tu hapa hapa?
Ah, baby, mara moja tu. Mimi namsikiliza mara moja tu.
Mimi sitaki. Kama mwezi kuongea hapa hapa basi.
Baby, unajua shangazi yangu?
Hivi mbona ni king'ang'anizi kama kupe? Eh? Hivi kwenu hamna wazazi? Eh? Kwenu hamna wakubwa? Hebu twende tukazungumzie nje.
Sawa shangazi.
Amna kwenda.
Ah, usifanye hivyo. Mimi nenda kumsikiliza mara moja tu. Kwani shida ipo wapi?
Na kama unaenda tunaenda wote.
Hebu nisikilize kwanza. Mbona hivyo lakini mimi naenda kumsikiliza tu mara moja. Pendi mimi kukuona hivyo unajua. Tatizo nini?
Kwani tukienda wote pale unapungukiwa nini?
Sikiza kwa nikwambie. Mungu kwa shangazi yangu. Alafu kibusara inakuwa sio vizuri. Mimi nimsikilize mara moja narudi. Unanielewa? Hebu nielewe, sikiza. Mimi nakupenda. Sasa usifanye hivyo. Ngoja nimsikilize mara moja mimi narudi kule. Tatizo lipo wapi? Kwani pale kwa unafanya nini?
Nataka nisikize mnachoongea.
Sikiza nikwambie, nakuahidi. Chochote utakachoongea kule nitakuja nitakueleza. Sawa?
Mshiri. Mshiri. Hebu njoo.
Ndio shangazi.
Yaani kwa siku moja tu niliyokaa hapa, naona mwanangu unaishi kama kwenye tanuri la moto. Maisha gani haya?
Kwa nini unasema hivyo shangazi?
Wewe maisha unaoishi unaona kwako ni sawa?
Changamoto ni ndogo ndogo tu ambazo unaweza kukaa tukazitatua zikaisha tukaendelea na maisha. Sioni tatizo.
Yaani huoni tatizo kabisa lolote?
Mimi sijaona tatizo kwa sababu kama zipo changamoto ambazo za kawaida tu katika maisha.
Haki ya Mungu. Mwanaume ameumbwa apate raha, lakini mwanangu mimi wewe ndo kwanza unapata kalaa taji.
Ngoja kwanza shangazi. Hebu punguza sauti yako maana anaweza akaja akasikia hapa. Unaona bana? Mshiri.
Na mkuu.
Vipi hapo?
Ah, salama tu mkuu. Sasa na cheki cheki kuna mkwaruzo hapa kidogo. Nani tumeupata ile safari yetu ya kesho mkuu ile. Si unajua?
Sawa, lakini sina mazungumzo, tupishe kwanza.
Naam mkuu, sawa, sawa. Na hii nani da hii tu.
Sawa. Tupishe mara moja.
Ah, sawa sawa. Yeah. Sawa.
Na sauti pia unaniambia nipunguze.
Nani?
Kwani umerogwa?
Shangazi, unge taratibu basi.
Niache. Kama kakuroga ni wewe, sio mimi. Naomba uniache niongee kwa sauti ninayotaka mimi. Kwani una nini? Hapana. Sihitaji kumuona mwanamke ndani ya nyumba hii.
Kwa sababu maisha unaoishi wewe sijayafurahia kabisa hata kidogo.
Lakini shangazi, unavyosema hivyo, lazima utambue kwamba huyu mwanamke mimi ndo kipenzi changu, ndio mwanamke ambao ninampenda na ninampenda kweli kweli. Swala la kusema kwamba mimi sijui niweze kuachana na huyu mwanamke, yani kwa moyo huu niliokuwa nao, sidhani kama inawezekana. Labda iwe na moyo mwingine. Nampenda sana Jojo.
Unaona ni sawa?
Sasa tatizo lipo wapi sasa shangazi? Mimi sioni tatizo, kusema ukweli kabisa. Yani mimi na mwenzangu tunapendana, tunaelewana, na mimi nampenda sana, tunaelewana, tunasikilizana. Vitu kama vipo ni kawaida katika maisha, kutokea hizo changamoto ndogo ndogo ni kitu cha kawaida shangazi.
Hivi kweli angekuwa nakupenda angekutelekeza kule hospitali? Hivi angekuwa nakupenda hivi unajiona unavyofanana sasa hivi? Ndio ulivyokuwa hivyo? Eh? Angekuacha hospitali uhudumiwe na watu wengine? Chelewa chelewa mwana sio wa kwako. Umenielewa? Simuhitaji.
Sawa sawa sawa, mimi nimekuelewa. Nini nifanye shangazi?
Umwache.
Sasa swala la kumwacha, mimi ninavyofikiria, nipe muda, mimi nitakaa nilifanye, nitafakari, nitoe maamuzi taratibu, lakini sio kwa kurupuka kiasi hicho.
Na umri na yenyewe unakusubiri. Umri na yenyewe unakusubiri. Eh? Utausimamisha kwanza na yenyewe ukusubiri. Haina cha kusema unausubiri. Yaani hapa mimi nilitegemea nikija na kukuta mtoto anakimbia huku, anarudi huku, anaenda hivi, anarudi huku, anarudi huku. Na kukuta mwenyewe, angalia unavyofanana. Sio yule mwenyewe, eh? Niliyekuzoea mtoto wangu mimi. Eh?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi shangazi, unajua kwamba yuko mimi ni kipenzi changu kweli kweli, na sina moyo wa kutoa maamuzi hayo. Kwa moyo huu sio rahisi, labda sijui niwe na moyo mwingine, lakini mimi nampenda sana shangazi.
Makubwa. Umelogwa.
Doa, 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 halitoki kwa jiki, kichwani aliambiliki. Siku hizi mapenzi ndo mchezo wa kitoto, yani ukitoka wenzo na kula kimoko, yani bara nipiga kama kopo, hana masaa yuko bize na mikopo.
Doa, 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 doa.
Ona leo nimejua kweli ndoa ni jeraha, unatoka na furani uogopi.